Katika msimamo wa maisha yetu. Ndugu zangu, idha kama almuslim bishuruti almu'tabir falyalam anna Allah qad wa'ada al-'amilina as-sadiqin thawaban 'azima, kwamba endapo Muislamu akasimamia masharti yaliyozingatiwa ambayo tumeeleza, falyalam, basi mtu huyu ajue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa'ada al-amilina as-sadiqina thawaban 'azima, Mwenyezi Mungu amewaahidi wenye kufanya matendo yaliyokuwa mazuri tena wa kweli, amewaahidi thawabu zilizokuwa nyingi, lakini malipo yaliyokuwa mazuri makubwa. Amesema wabashiri alladhina amanu wa amilu salihat, wape bishara njema wale ambao walioamini na wakafanya matendo yaliyokuwa mazuri yenye kukubalika, anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kwa maana kwamba watapata wao pepo zipitazo mito chini yake. Kwa maana kwamba watu wenye kufanya matendo yaliyokuwa mema, matendo yaliyokuwa mazuri yenye kukubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika maisha yao ya peponi pia watapata pepo ambazo zenye kupita chini yake mito. Lakini si hivyo tu, vile vile mtu mwenye kufanya matendo yaliyokuwa mema yenye kukubalika kabla ya maisha yale ya peponi, pia vile vile katika maisha ya duniani atakuwa na maisha mazuri, watuminani alqalb, lakini moyo pia utakuwa umetulizana kwa sababu anayoyafanya ni mazuri, wasukuna, lakini pia atakuwa mwenye utulivu kwa sababu anafanya matendo mazuri yenye kukubalika. Man amila salihan min dhakarin au untha, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kufanya matendo mazuri yenye kukubalika, min dhakarin au untha, awe mwanaume au mwanamke, wa huwa mu'min, na aliyakuwa yeye ni mu'min, falanahiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha yaliyokuwa mazuri, wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, lakini pia tutamlipa malipo yaliyokuwa wema ambao waliokuwa wanafanya hapa duniani. Yani mtu ambaye anafanya matendo yaliyokuwa mazuri, au mwanaume au mwanamke, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mtu huyu naye akiwa mu'min, basi ajue atapewa maisha yaliyokuwa mazuri, lakini pia atalipwa malipo yaliyokuwa mazuri, bi ahsani ma kanu ya'malun, kwa wema ambao waliokuwa wanaufanya. Kwa hiyo duniani unaweza ukapewa maisha mazuri, na wengi tunafikiria maisha mazuri, tuwe na nyumba nzuri, tuwe na magari mazuri, tuwe na watoto wengi, tuwe na wake wazuri, ndio tunasema tumepata maisha mazuri. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anazingatia maisha mazuri pia moyo wako kuwa umetulizana au papariki katika kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ni maisha mazuri vile vile. Inawezekana mtu akawa na hivyo vitu tulivyovitaja, anaweza akawa na gari, anaweza kuwa na majumba, anaweza kuwa na watoto wengi, lakini hapo hapo anaambiwa wewe maisha yako tena utakiwi kula ugali, maisha yako tena usinywe chai wewe, katika maisha yako kila kitu anapigiwa limits. Naambia wewe kila siku kwa wiki ndizi unatakiwa ule moja tu. Raha iko wapi ya maisha? Una vitu vingi sana, lakini unaambiwa katika mlo huu wewe usile chakula kizuri. Nataka kula ugali wa dona na mboga za majani zilizochemshwa tu basi. Yule ambaye hana vitu kama hivyo, yeye kila kinachokuja anakula vizuri. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anazingatia maisha mazuri pamoja na moyo wako kutulizana, kutulia. Hayo ni pia katika maisha mazuri. Ndugu zangu Waislamu, jukumu letu sisi ni kugeuka na kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kupata yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyotuambia ni mazuri. Endapo tutageuka na tukarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi jua Mwenyezi Mungu atatugea mambo mazuri. Akasema fa amma man taba wa amana, ama wale yule ambaye aliyetubu, kwa maana akarejea kwa Mwenyezi Mungu, wa amana, na akaamini kweli kweli, wa amila Na akawa na akafanya matendo mazuri yenye kukubalika, faasa ayakuna minal muflihin, basi huenda mtu huyu akawa katika watu waliofaulu. Ndugu zangu Waislamu, Allah anasema yule ambaye mwenye kutubu na akaamini sasa akasema basi mimi natubu narejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yale nilikuwa nazungumza hayakuwa sahihi, nilikuwa namdhania dhana mbaya Mwenyezi Mungu, kumbe ninapaswa sasa kufanya toba kwa Mwenyezi Mungu na kuwa na imani ya yakini kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo yeye anayetoa riziki. Allah anasema faasa yakuna minal muflihin, basi mtu huyu huenda yeye akaja kuwa katika watu wenye kufaulu. Sasa kufaulu wapi? Inawezekana ukafaulu duniani au unaweza ukafaulu akhira. Hiyo siri min Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni siri yake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kugeuka na kumwelekea Mwenyezi Mungu na kutubu kwake, ili tuweze kuwa katika maisha ambayo yaliyokuwa ambayo tunaona sisi yatatufaa kule mbele. Ndugu zangu Waislamu, lakini pia jambo lingine katika faida ya kufanya matendo yaliyokuwa mazuri, kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa maana kama ukifanya matendo mazuri huwezi kupata mapenzi ya Allah. Ili upate mapenzi ya Allah lazima ufanye matendo mazuri. Innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Allah anasema hakika wale ambao walioamini na wakafanya matendo mazuri, sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, Mwenyezi Mungu atajalia mapenzi kwa wao. Kumbe tukifanya matendo mazuri, mapenzi ya Mwenyezi Mungu yako karibu yetu, Allah atatupenda. Sasa unataka upendwe vipi? Nani zaidi ya Mwenyezi Mungu akupende? Na Mwenyezi Mungu yeye ndio kila kitu. Kwa hiyo tufanye matendo mazuri ili tuingie katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu na Allah atulizie. Ndugu zangu Waislamu, al-amal wal iman tu amani, matendo na imani ni mapacha. La infisalu li ahadihima anil akhar, hakuna kutenganisha kati ya moja na lingine, kwa maana kwamba matendo yaliyokuwa mazuri, matendo yetu tunayofanya na imani ni mapacha wenye kuambatana muda wote, hakuna kuwatenganisha. Mtu usije kusema kwamba hili ni la dini lakini hili mimi sifanyi, kwa maana kwamba hili ni kwa ajili ya dunia. Matendo yako yanatakiwa yaende sambamba na imani yako, hapo ndipo utakapoweza kufaulu. Inna a'malaka saliha la tanhasiru fi ibadati muayyana, matendo yako wewe yaliyokuwa mazuri hayafungamani na ibada maalum tu, wala fi maidani dhayiq, wala katika uwanja mwembamba uliojibana ukasema matendo yangu mazuri mimi bwana ni kuswali tu inatosha, nikiswali na nikitoa sadaka msikitini tu inatosha. Yaani nayo sadaka nyingi msikitini ukajiwekea shilingi 1000. Kwenda katika msikiti mmoja wao ukisema sadaka basi mtu azidishi zaidi ya shilingi 1000. Kila mtu anakuja na shilingi 1000, 1000, 1000, 1000, 1000 hivyo. Sasa zaidi ya mara mbili nimeenda, ikabidi nikasema sasa niseme, nikamwambia hapana, haiwezekani msikiti unajaa, tunaambiwa bili ya maji shilingi 40,000, alafu tunachangisha msikiti mzima unapata shilingi 17,000. Hiyo haijawahi. Na kila mtu mfukoni akitoa anatoa 1000. Nikamwambia tubadilike, na inatakiwa sasa wewe jikadirie hiyo shilingi 1000 weka kila siku nyumbani kwako, alafu Ijumaa njoo na shilingi 5,000, alafu uone mabadiliko yatakapofanyika. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, matendo yetu sisi mazuri hayaishii katika uwanja ambao tumeweka finyu, bali matendo yetu sisi yanakusanya uwanja mpana, lakini katika mambo ya dini na mambo ya dunia yote yanakusanyika kwa wakati mmoja katika matendo yetu yaliyokuwa mazuri. Ndugu zangu Waislamu, wewe matendo yako ni yale ambayo yanayofaa katika dini yako wa dunia, lakini pia na dunia yako. Matendo yako unayofanya kila siku yafae dini yako na yafae dunia yako wewe kila siku unaofanya. Kama kazi unayofanya, sema kazi hii pia vile vile kwa ajili ya Uislamu wangu uende mbele, lakini kazi hii vile vile kwa ajili ya maisha yangu mimi ya kuvaa na kutibiwa na kila kitu. Bi maana kwamba katika matendo yako unayofanya, jalia kwamba kuna pasenti mule kwa ajili ya Uislamu uliokuwa nao, ili uende mbele na usonge mbele. Ndugu zangu Waislamu, matendo yaliyokuwa mazuri ni jambo ambalo sisi kila siku natakiwa tuishi nalo. Sasa Uislamu gani wewe uliokuwa nao Hauna kuswali? Uislamu gani hauna kufunga? Uislamu gani hauna kutoa sadaka wala kutoa zaka? Uislamu gani hauna kumfanyia wema jirani? Uislamu gani ushirikiano ambao unatakiwa ufanye katika mambo ya Waislamu alafu wewe ufanye, alafu ukasema wewe unafanya matendo yaliyokuwa mazuri? Hii sio kweli. Uislamu unatakiwa tujitahidi tufanye matendo yaliyokuwa mazuri, kwa sababu siku moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulipa. Uislamu unazingatia matendo mema. Hata mtu akija kukutaka ushauri na ukampa ushauri uliokuwa mzuri wenye kheri ndani yake, hapo pia umefanya tendo lililokuwa jema na tendo zuri, hata kama itakuwa ndogo, kwa sababu itakuwa na maslahi katika dunia, lakini pia itakuwa na maslahi katika dini. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yule ambaye atakayefanya matendo jema hata likiwa dogo kiasi gani, liwe dogo kama punje, basi khairan yara, jambo hilo kwa jema atakuja ataliona. Kwa hiyo sisi tunapaswa kila siku, ili maisha yetu ya duniani yawe mazuri, lakini pia maisha yetu ya akhira Allah Subhanahu wa Ta'ala ayaweke na ayaridhie na atuweke katika sehemu nzuri. Tunapaswa tufanye matendo ambayo msimamo wake utasimama au maisha yetu utasimama katika maisha yetu ya kila siku. Maisha yetu ya kila siku na matendo yetu ya kila siku yaende sambamba, imani na matendo tunayofanya kila siku. Hapo ndo tutakuwa tumefaulu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe kufanya matendo mema.
Amin.
Tumuombe Mwenyezi Mungu akubali matendo yetu ambayo tunayafanya kila siku.
Amin.
Mwenyezi Mungu ajalie nyoyo zetu ziweze kusimama katika matendo yenye ambayo yeye anayakubali.
Amin.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allahumma arda an arba'ati khulafai rashidin amir mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala sa'iri al-awwab an-natiq bis-sawab amir mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa ala jami' al-Qur'an amir mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa ala asadillahi wa ghalib amir mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib wa baqiyat as-sahabati ajma'in.
Radiyallahu anhu. Radiyallahu anhu. Radiyallahu anhu. Karramallahu wajhahu.
Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahyaa'u minhum wal amwat.
Amin. Amin. Amin.
Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil.